Mimi Bongozozo niko hapa Uzbekistan, mji mmoja unaitwa Samarkand. Nyuma yangu kuna makumbusho ya baba wa taifa Amir Temur alivyofariki, basi wakamtengenezea hii mambo ya Kiislamu. Unajua Uzbekistan wa asilimia 94 ya watu ni Waislamu na wanapenda sanaa kama hii. Hata ukiona Taj Mahal India, yani imetengenezwa baada wao kuona hapa. Na jina la mjenzi hapa imeandikwa kwa Kiarabu pale, Muhammad bin Mahmud wa Ismani. Kuna mji mmoja Iran inafanana sana na Ismani. Walivyosema nilijua Ismani wa Iringa, lakini kumbe ni Ifrani na iko Iran.
Hakuna matata.
Nazunguka kidogo kuwaletea stori za safari zangu.
Watajibeba.
Hiyo sehemu ni hifadhi ya UNESCO kama Stone Town Zanzibar au Kilwa Kisiwani. Sasa hivi ni makumbusho, lakini kwa miaka nenda rudi ilikuwa madrasa.
Ah, zuri sana yani, hata mimi mwenyewe ningesoma hapa, ningesomea mambo ya Kiislamu hapa hapa.
Nikiweza kufafanua zaidi ya historia ya hapa, hii ramani inaonyesha njia zote za biashara za zamani. Enzi za nyuma, kabla ya vyombo vya usafirishaji kama malori na ndege, bidhaa yote zilikuwa zinaenda kwa njia ya bara, yani sana sana farasi na mikokoteni. Zilikuwa ni zinatoka sana sana Asia kwenda Ulaya pamoja na Afrika. Kama unavyoona Zanzibar ipo kwenye hii ramani, na Samarkand hapa nilipo iko kati kati ya dunia.
Misafara ya biashara ilikuwa nakuja kutulia, ilikuwa nakuja yani kulisha farasi zao. Ajabu hapa wanapenda sana farasi, isipokuwa wanakula farasi pia. Unawezaje kula farasi? Hata mimi mwenyewe kapata nyama nikala, he, nyama gani hiyo? Sio tamu. Farasi. Kumbe nimekula farasi. Ni sio tamu kama punda milia yani.
Haya makumbusho yalianza kubomoka bomoka hasa kwenye kipindi cha USSR. Yani Uzbekistan ilikuwa upande wa Urusi na Urusi ilikuwa haina dini, kwa ilikuwa haina mapendekezo ya kuhifadhi ya sehemu za dini. Isipokuwa mwaka 91 walivyopata uhuru ndio wakaanza kukarabati, na pamoja na hiyo mwaka 2017 ndio wakafungua nchi yao kuleta watalii, na hii ndio kivutio chao kikubwa sana kuingiza hela nchini.
Basi mimi nipo nasafiri kwa ajili yenu, kwa ajili yenu, mradi yani nyie mnaweza kusafiri kunisindikiza mimi na MB zenu. Samahani kama namaliza bundle zenu, lakini inakuwa fujo isiyoumiza.